Majina yako kamili tusiwe tumekosea kidogo, na pia uweze kutuambia kuhusu safari yako ya siasa. Karibu.
Asante kabisa na asante sana, nashukuru kabisa kwa mwaliko huu katika Blessed TV station. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Mheshimiwa Evans Odhiambo Aoko. Wengi wanajua Mheshimiwa Evans, lakini jina yangu yote kamili ni Mheshimiwa Evans Odhiambo Aoko. Nashukuru kwa hii mwaliko na tutasemezana kwa mambo mengi kuhusu chama ya ODM. Na jambo la pili, mimi ndani ya ODM niko kwa ile executive ya ODM Uasin Gishu North Rift Region. Asante.
Kwa hivyo kwa safari yako ya siasa ukiweza kutueleza labda uliweza kuanzaje hadi ukafika hapa siku ya leo.
Nashukuru kabisa. Na mambo ama msingi wa mambo ambayo imetuleta hasa kwa Blessed TV ni ya kwamba ni masuala ama changamoto ambazo tunaona zinaendelea kwa mambo ya siasa, the current political situation in our country Kenya. Sana sana watu naona wakisema oh, ODM imesambaratika, ODM hakuna mali inaenda. Nataka kuwaeleza kwamba sisi kwa ODM hatubabaiki, tuko strong, na yale yenye unaona ni mawimbi. Kawaida ya siasa kuna mambo mengi na challenges mengi yenye yanakuwa, lakini kwa hiari tukifika 2027 tutakuwa tunazungumza lugha moja na tutakuwa kwa msingi moja na lengo moja kama wana ODM.
Na labda Bwana Evans uweze kutueleza hapa Uasin Gishu tunajua ni mambo UDA imeweza kukita mizizi kabisa, na ikizingatiwa kwamba rais mwenyewe anatoka katika kaunti ya Uasin Gishu, sijui ODM imeweza kuwa ikifanya namna gani katika kaunti hii?
Nataka kuongea ukweli na nitasema na nafikiria tutafikiana na wewe kwamba kwa mambo ya ukweli na msingi wa ukweli, ODM is an international party compared to UDA. Si ati kwa ubaya. Currently UDA tukiangalia zile miaka minne yenye imepita, UDA ilikuwa popular party, na ndio maana William akaweza kufanya nini, kupita kama president. Lakini currently utaangalia ukitembea kaunti mingi kama saa hii ukienda Central Kenya, UDA saa hii polarity yake imerudi chini compared to ODM. Ukienda region nyingine UDA imerudi chini, uende Nyanza sehemu zingine imerudi chini. Na ODM is an international party. Hata ukiangalia nyakati tulikuwa na ile kutoelewana between UDA government na ODM, chama cha ODM. Uliona hata ng'ambo watu walikuwa wanafanya demonstration, inamaanisha na ni watu ya ODM, supporter wa ODM wenye wako nje ya Kenya, America, Germany wanafanya maandamano. Hii inakuambia msingi hii chama ODM ni chama international, ilikuzwa na Raila Amolo Odinga na iko dunia mzima. Na kama kuna kitu ama kuna jambo utaiona ina shake dunia mzima, na inamaanisha this is an international party.
Na pia uweze kutufahamisha jinsi ODM imekuwa ikiwa katika kaunti ya Uasin Gishu, tukizingatia kwamba sio kaunti ambayo imejulikana sana kwa chama kingine isipokuwa kile cha UDA.
Kabisa. Kwanza kabisa nitatoa statistic ya kwamba ukiangalia, tukienda statistic ya Azimio, nyakati tulikuwa kwa Azimio, tukisema affiliation party zilikuwa kwa Azimio, ukiangalia sehemu ya Langas, uangalie sehemu ya Huruma, uangalie sehemu ya Kiplombe, uangalie sehemu zingine kama Mailine, tunasema ni ngome za ODM kwa sababu msingi na watu na supporters wenye wako ndani ya Uasin Gishu na wale ma MCA ambao wamepita kupitia hii chama cha ODM ama ile affiliation Azimio, itakuambia msingi ya ODM iko na msingi mzuri ndani ya Uasin Gishu, na sio chama ati hafifu, ni chama yenye iko strong na iko sehemu zingine tunaita ngome zao ndani ya Uasin Gishu. So hii inakueleza ya kwamba chama ya ODM hata ndani ya Uasin Gishu iko strong. Asante.
Na pia tumeweza kuona kuna vigogo ambao wameweza kuwa wakishikilia hii chama sana, ambao kwa sasa wakati chama imeanza kuyumba yumba, ni kama unaona wataweza kupoteza wafuasi wa ODM, ama kulingana na wewe maoni yako ni yapi?
Tuache mambo ya kusema chama inaumba yumba. Juzi hivi majuzi ODM imekuwa na mambo tunasema mambo ya kuosha ofisi, sababu unapata mtu mmoja Alikuwa ameshikilia ofisi mbili, na katiba na sheria zile za chama inasema mtu mmoja na suppose kushika ofisi moja. Unapata mtu ndio chairman wa chama katika eneo fulani, na ukienda NEC yeye ndio board member wa NEC pale. Haifai kikatiba. Na hiyo ndio msingi unaona wengi hawajafukuzwa kwa chama, wengi walishukishwa ile madaraka, baki na post moja ama position moja, ili chama iweze kukaribisha kila mtu. Iko mtu mwenye ako na talent fulani na akikaribia kwa chama ama kwa position fulani yenye nakimbishwa na watu wawili, itakuwa ni ya kwamba ina expand chama. ODM sio chama ya kufukuza watu. Hii ni chama ya kujenga watu, na hii ni chama ya kusukuma zile tunasema revolution za changes yenye na favor common mwananchi. So sisi kama wafuasi wa ODM, tena wale ni wako kwa executive ya ODM hapo Uasin Gishu, sisi hatufukuzangi watu kwa chama, tunakaribisha watu. Na mambo ya kusema chama imefifia, jififia. Siasa inajijenga, na siasa kujijenga ni ya kwamba lazima pakuwa na watu wenye wanaelewana ama wana makubaliano kwa chama, na kuna wale wenye wana policies zingine tofauti, na tukikuwa na policies tofauti, hiyo ndio furaha ya siasa. Asante.
Kwa hivyo Evans, unatuambia ya kwamba wafuasi wa chama cha ODM katika kaunti ya Uasin Gishu wako imara.
Na kueleza kwanza wako imara, na nikirudi nyuma nimesikia ukiuliza chama cha ODM imesambaratika. Si kusambaratika. Leo hivi utaona Sifuna anatoka na kina Orengo, kina Babu Owino rafiki yangu, na wamejibrand na zile mavazi na magwanda za ODM. Inamaanisha ni wafuasi, ni ile kutoelewana kwa policies zile yenye zinaambatana na ile nguzo. Kabla baba fariki, kuna zile 10 agenda zenye waliongelea wakikuwa kwa ile negotiation na UDA, na wale wenye wametoka kama kina Orengo, kina Babu Owino, wanaona kuna tofauti ya kwamba hizo vitu zijatimizwa. Wanasema kama tulielewana hizi agenda, tulielewana namna hii, mbona haijatimizwa? Ndio unaona kuna ile parallel line. But at the end of the day, at the end of the tunasema at the end of the day, ama baada ya muda fulani, watu wa ODM sisi tunaelewana na tutarudi pamoja na tuelewane, tuseme hapa ndo tumefikisha kila kitu yetu. Sasa hiyo ni kawaida ya vyama, na hiyo ni kawaida ya siasa. Siasa ni tamu saa zile iko na msukosuko. Siasa haikui tamu kama ina msukosuko. Na ukiona siasa watu wamenyamaza, hiyo sio siasa tamu. Siasa lazima ikuwe na revolution yenye inajijenga. Yeah.
Na katika siasa hii tunaona kuna mirengo miwili. Kuna mrengo ambao wanasema kwamba wanakula na mrengo mwingine wanasema kwamba hawakuli. Na vuta ni kuvute hii inaonekana kama wale watu wa mashinani bado hawajaelewa kabisa wako kwa upande gani.
Tuache mambo ya kusema tunakula. Na nataka kustick kwa hiyo. ODM sio chama imewekwa pale. Raila kama mwalimu wa chama, kama kiongozi wa chama, pole Mungu amlaze mahali pema peponi. Raila alitufundisha kitu moja ya kwamba utakula, lakini at the end of the day wenye wako chini wako sawa. Hiyo ndio swali tunajiuliza. Na tulifundishwa kwamba usikule, tetea watu. Na ukiona kina Babu Owino, kina Sifuna wamejitokeza, tunaongelea zile 10 agenda policy. Wacha nikuwe frank, na ilikuwa ni siri yenye iliyoko between ODM na UDA party. Na wao wanaona ni ya kwamba kwa zile malengo zile 10 yenye 10 agendas haijatimizwa, kuna kadhaa zijatimizwa, na wanaona ni kama hiyo inaleta tunasema inadhalilisha watu, common mwananchi. Sasa kwa ile upendo na hiari ya baba, iko wenye wanasema huwezi kubaliana na William Samoei Ruto, kuna vitu lazima atimize, akitimiza ndio tutakubaliana. Na mimi najua mali tunaelekea saa hii, at the end of the day itabidi timu wale tunasema, watu wanasema kuna timu Oburu na kuna timu Orengo, lazima tutafikiana mali na tujifungie kwa nyumba na tuseme hizi vitu zimetimizwa, either tuende kwa pattern moja. Na hakuna sisi kama watu wa ODM ati tunaenda tunasambaratika ama tunakufia kwa chama nyingine. Lazima tujenge nyumba yetu, na hizo 10 point agendas ndio inapiganiwa sasa hivi, inaleta differences ndani ya ODM, na at the end of the day resolution itapatikana.
Na jambo lingine, ukiangalia mirengo hii mbili ya kwa upande wa upinzani wa ODM na hapa chama cha UDA, walikuwa na kampeni mara mbili, ambapo UDA walifanya uchaguzi, lakini ODM walikuwa na vigogo wao walikuwa wamewatembelea. Ukiangalia mirengo hii mbili, utapata ODM ilikuwa na uungwaji mkono zaidi ya UDA, ambapo UDA walikuja wakaonesha hata kwamba ni kama wakufurahia jambo ambalo walikuwa nalo, kwa sababu hata walileta rapsha kidogo, wakaweza kurarua zile shati zao.
na wakisema kwamba ODM walikuwa hapa na walifanyia watu wao vizuri kuwashinda. Unaweza sema hii ni demokrasia ama unasema ni mpangilio mzuri wa ODM ukilinganisha na vyama vingine?
Ndio nasema ODM, ndio nimekuambia kwa mara ya kwanza ya kwamba ODM is a international party. Policy yetu ina attract mpaka wale Kenyans wenye wako nje. Policy yetu ina attract mpaka wale nchi majirani. Na sisi structure yetu, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anahusisha watu wenye ma expert wanaleta idea ya kuunda chama. Hivi majuzi umeona ile uchaguzi wa UDA imekuwa na msukosuko. Watu wanasema wajakuwa favor, ndio uliona wengine wanachoma ma t-shirts. Na ya kwamba hata watu Ruto alipoita aspirants wote hivi majuzi alisema kuna hiyo uchaguzi ya UDA itarudiwa. Inamaanisha kuna loophole yenye iko katika chama cha UDA. ODM sisi unaona election imefanyika, hakuna malalamishi, hakuna mambo mengine. Ni mambo ya Sifuna, na ukiangalia mambo ya Sifuna kikatiba, Oburu hakusupposed kufanya hivyo. Na tuliona juzi wameenda kotini kusema kupinga hiyo mambo ya nini. Delegates ndio wanaamua na wanaamua, si watu wachache wanaamua mtu kutolewa kwa chama. Na Sifuna hajatoka kwenye chama cha ODM. Hiyo ni kitu nataka correct watu. Kulingana na katiba na kulingana na msingi, Sifuna ni madaraka yake ilibadilishwa ikapewa mwingine, lakini Sifuna is a ODM member.
Na pia ukiangalia kumekuwa na mirengo miwili hivi ambao wengine wameweza kama siku kama jana hivi tunaona kuna wabunge ama viongozi ambao walirudi kwao. Watu wakufurahishwa sana na uamuzi ambao ulifanyika wa kumtimua Sifuna, na pia tunaona ni kama kuna mirengo ambao inaunga mkono huyu Sifuna. Sijui kama ni ukweli ama ni jambo gani ambalo linaendelea, maana kuna watu ambao hawajafurahishwa na jambo hilo.
Sasa kwanza kabisa ukiangalia kwa jamii ya Raila Amolo Odinga, tuna msichana wake. Msichana wa Raila Amolo Odinga ukimwona leo anaambia Oburu umefanya makosa. Sifuna ungemtimua kutoka, sio kutoka kwa chama, kutoka kwa hiyo position yenye alikuwa kama SG. Na namwambia hajafuata utaratibu, na hii ni familia ya Raila Amolo Odinga. Ukiangalia pale kwa upande mwingine, Orengo mwenye alikuwa karibu na Raila Amolo Odinga na alikuwa mtetezi mwenye anasimamia Raila kwa hali, kwa mali na kila kitu, leo wako na Sifuna akisema haijafanyika vizuri. Ukiangalia Babu Owino, wale vijana vibrant wako na Sifuna. Na hii ndio timu kubwa, na unaona hii ndio engine ya ODM. Itabidi in future sasa mali tunaelekea kwamba Oburu atasalimu amri ama waungane na hawa. Na sisi kama wana ODM tunapenda wao ndugu zetu wenye wanatembea, ni revolutionary movement. Na ukiona wanatembea Kitengela, wanatembea Nairobi, wapi na watu wanajaa, wale ndio wako na ile spirit tunasema inspiration ya Raila Amolo Odinga. Na itabidi Oburu Odinga ya kwamba watafute, tunaita ile dialogue, watu wa ODM wote wajifungie kwa nyumba, waseme tujue nini loophole iko wapi, na tutatoa hizi loopholes ya kwamba hawa differences zao ni nini. Kwa nini Sifuna ametolewa kwa Sifuna ametolewa kwa position yake kama SG? Jambo la pili, kina Babu Owino, kwa nini wanapinga kenye Oburu anafanya? Lazima tuelewane. Unajua ukienda hata msichana mwenye msichana kitongozwa, na kupea example, msichana kitongozwa na anakubali ya rais kabla mali haijapelekwa kwao, huyu msichana atakuwa hata na shida kwa hiyo marriage, sababu alikubali mwanaume anasema huyu ni mtu cheap. Msichana mpaka ujiweke expensive. Chama cha ODM hawezi sema anajiingisha tu kwa UDA, lazima pakuwe na masharti yenye inawekwa, kwa sababu ukiona manifesto ya chama cha ODM ni kupigania common mwananchi, na hapo ndio wananchi wale supporter wa Raila Amolo Odinga wanaona ni kama kuna shida ya kwamba hii chama cha ODM ilikuwa inatupigania kwa kila kitu, kwa hali na mali. Hii chama mbona imebadilishwa, imekuwa chama cha watu wachache wanataka kuitumia kukula. Chama cha ODM si ya kukula. Chama cha ODM si ya kufurahisha watu. Chama cha ODM, na nitasema hii si ya kufurahisha William Samoei Ruto. Ruto hata tukienda kwa negotiation ni ya kwamba zile 10 point agenda ametimiza, na ile malengo ya ODM inataka ametimiza, na kama atatimiza, naona kuna revolution inakuja, ODM inaweza jiondoa kwa hiyo mahusiano na marriage hiyo.
Pia tumeona hapa mashinani kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakishikilia hicho chama sana, lakini tumeona waliondolewa kwa baadhi ya WhatsApp group, ikisemekana ya kwamba labda hawafai kuwa katika miongoni mwa uongozi wa pale juu. Lakini jambo hilo litakuwa namna gani haswa katika kaunti ya Uasin Gishu?
Na mimi nataka kuongelea msingi wa chama cha ODM. Najua unaongelea mambo gani ndani ya Uasin Gishu. Ukiangalia mzee Arap Menjo amekuwa NEC miaka yote.
Na ndiye alikuwa mwandani wa baba na representative hapa ndani kando ya Uasin Gishu. Na ndiye alikuwa ule trusted person next to Raila Amolo Odinga akipeana ripoti ya Uasin Gishu County ya North Rift Region. Na hivi leo yeye ndiye chairman wa ODM hapa North Rift Uasin Gishu County. Ni chairman wa ODM. Na katiba ya ODM inasema vizuri, hauwezi kuwa na position mbili katika chama. Wewe kama ni NEC representative unabaki kuwa NEC representative. Wewe kama ni chairman wa hapa chini unakuwa chairman wa hapa chini. NEC representative mwenye anarepresent North Rift Region ni mtu mwenye anakuja anapatana na chairman, anapeleka ile kilio cha chini pale juu NEC watatue. Lakini katiba ya chama inasema mtu asishikilia position mbili. Hivi majuzi tumeenda election, Menjo akachaguliwa chama na alipita, alishinda wenzake wapinzani wake wenye walikuwa wanapishana na yeye. Anaitwa Kemboi, walikuwa wanapishana Kemboi waking'ang'ania chama na Menjo ndiye akapata. So sisi wale watu hawajatolewa kwa ile WhatsApp yenye imebadilishwa. Unajua kwa chama cha ODM kuna zile ofisi tofauti tofauti na siri yake na mambo yake. Sasa mtu wa NEC huwezi mchanganya na mtu kama chairman wa hapa chini. NEC member ni mtu mwenye anakaa kwa ile WhatsApp group ya NEC na wanapata mambo yao na ujumbe yao na wanashare vitu yao kulingana na constitution ya ODM. Na kama kuna tena WhatsApp group ya machairman wote Kenya mzima yenye wana discuss mambo yao kama machairman na differences zao. So ODM kama chama haijafukuza mtu yoyote. Kina Menjo wamebadilishwa, ni ile position Menjo signed by the current chairman wa ODM na amekuwa gazetted. Sasa hakuna mtu yote amefukuzwa kwa ndani ya ODM kwa chama cha ODM. Asante.
Sasa kulingana na maoni yako, unaona ODM ikiwa wapi katika uchaguzi mkuu?
ODM katika uchaguzi mkuu tuna option mbili. Either ODM iende kivyake na ikuwe na presidential candidate, na either kama patakuwa na maelewano mzuri baina ya UDA, chama cha UDA inaongozwa na Bwana William Samoei Ruto, tukuane na zile maajenda mzuri yenye tunaongeleshana na tusemezane na tukuje kwa resolution, tunaweza fanya kazi pamoja. Na hii forces yenye unaona, nataka kuwa frank kwako. Ukiona kina Orengo ni wanachama wa ODM. Na ukiona kwa zile rally yao wanaenda, wamekuwa branded na t-shirt za Raila Amolo Odinga. Nyinyi watu ya media mnaweza prove kama mimi nasema jambo lingine ama opposite. Na wamebrand na manguo ya baba. Ukiona Oburu na kikosi yake wamekuwa branded na hizo wamebranded na lebo ya ODM. Na inamaanisha forces ya kina Orengo na kina Sifuna itabidi itafika mbali ivurute Oburu akuje makubaliano yaelewane nao, na ili wakuje na msingi moja ya kusema sisi kama ODM tumeamua direction yetu ni hivi, wakibageni na UDA. Wakikosa kuelewana, ODM itaamsha presidential candidate ama iende kwa coalition nyingine. Asante.
Na pia ulisikia malalamishi ya Junet ya kwamba kulikuwa na picha ya baba na pamoja na picha ya Ruto katika ile branding ama ma t-shirt za ODM. Sijui wewe unachukuliaje jambo hilo?
Na nafurahi Junet juzi, na ni jambo mzuri umesema. Tuliona mkutano ilipokuwa Nairobi, Junet alikataza Salah. ODM iko na taratibu yake na communication, ndio nasema ODM kama ni chama tu. Mara kwanza nimesema ODM iko na pattern ya kufanya vitu yake. Kabla kitu haijafanyika lazima pakuwe na consultation. Na uliona Junet alitoka na kaambia Salah, wacha kufanya hiyo upuzi yenye unafanya. Hauwezi unda ma t-shirt kwa picha ya baba na unde kwa picha ya William Samoei Ruto. Lazima pakuwe na maelewano kwa chama. Na hiyo ODM kwa imefikiana mama t-shirt za ODM zibrandiwe na picha ya Ruto. Na sincerely nyinyi kama watu ya media mnaweza reverse na muangalie Salah alikatazwa na Junet. Na hii ndio msingi wa chama. Lazima pakuwe makubaliano, waite ma officials wakae chini na waamue ya kwamba tutabrand kwa hii mambo ya picha ya Ruto na Raila Amolo Odinga. Pajakuwa makubaliano ya hiyo. Ndio maana unaona Junet alikuwa na hiyo msingi ya kusema lazima pakuwe na maelewano. Pasipokuwa na maelewano, t-shirt itabaki kuwa branded kwa picha ya baba. Yeye ndio mwanzilishi ya chama na tena yeye ndio ile wetu. Asante.
Lakini kwa mtu wa kawaida ni kuonyesha ya kwamba labda kuna ile uamuzi ambao tayari umefanyika wa ODM kuungana na UDA, na ilhali bado mnasema ya kwamba mrengo wa kina Sifuna unaweza kuungana na watu wengine, ilhali UDA inaonekana tayari imeshachukua msimamo.
UDA imechukua msimamo kama chama, na sitasema wamechukua msimamo. Siasa bado. Siasa ndio imeanza. Ile forces yenye kina Orengo wako nayo inajisukuma inaenda ikisanya watu.
Na hiyo forces imebeba mpaka Gen Z. Jambo la pili, ukiangalia Oburu vile anakuja ako na watu yake. Na siasa forces itapoenda ya kwamba hata William Samoei Ruto hawezi kubali kupoteza wale watu wenye wanaenda kama kina Sifuna kina nani, wakienda huko wakiungana watasumbua UDA 2027. Hiyo ndio ukweli, na watoe presidential candidate na wasukume, itasumbua sana kwa UDA. William hata mali penye yako hata anapiga hesabu, lazima ODM ikuwe organized. ODM wale viongozi wa ODM wakuje pamoja, wakuje na malengo yao. UDA ikichukua msimamo, hata ODM itachukua msimamo, na ikichukua msimamo itabidi ODM ijiondoe kwa maelewano na ODM iende kivyake na iunde affiliation na machama zingine. ODM iko na hiyo msingi. Hiyo ndio Kenya iko.
Tukielekea katika tamati, baba amekuwa akipigania kuwa rais kwa muda mrefu sana, lakini sasa tumesikia ule youth leader ama Oburu Odinga akisema kwamba wao wanataka naibu wa rais. Huoni kama hii inapinzana na matakwa ya ODM kuanzia hapo kitambo?
Na ndio maana nakueleza ya kwamba ile forces yenye imetoka kwa ODM ndio kiona kina Sifuna kina Babu Owino wanatembea kando. Si hata mambo ya deputy president. Kuna mambo mengi yenye inahusiana na common mwananchi. Kuna mambo mengi inahusiana na hizi nguzo 10 yenye liko na Raila, between Raila na William Samoei Ruto. Na Sifuna alikuwa mangisa, anajua kenye baba alikuwa anaongelea na William Samoei Ruto. And that's why unaona wakitoka wakikuwa wakali, wanaona zingine malengo yao yaitimizwi. Na ndio maana nakueleza kwamba hayo matakwa yasipotimizwa, na wewe kama mtu ya habari angalia saa hii, utaona patakuwa na shida. Na William asipokuwa careful ama asipohandle watu ya ODM vizuri, atatembea peke yake na hakuna mwenye atataka kuhusisha na chama UDA. Na hapo 2027 itakuwa kazi ngumu. Na wale watu wa ODM wakitoka waende wapatane na chama zingine na watoe presidential candidate na watoe mpaka deputy mfuatilizi wa president, basi hapo itakuwa ni ngumu, itakuwa ngumu kwa UDA. Na lazima sasa UDA wataregesha kamba. Na nitakupea example. Unakumbuka nyakati UDA ilipita, William Samoei Ruto alisema kama president wa nchi hatahusiana na ODM, ODM ikae opposition na UDA ikae kama serikali. Na ukiona Ruto alipo reshuffle cabinet yake mtu ameweka kwa ile ministry kubwa, lakini hizi handle na watu ya ODM iko na watu wenye wako na kichwa kama kina Mbadi kina nani, wamemsaidia leo ameweza kulipa madeni. ODM ni chama yenye imebeba watu na different tunasema different expertise wenye wako na talanta tofauti ya kufanya vitu. And that's why leo Ruto ameextend mkono wake ndani ya ODM na anafanya na watu ya ODM kazi, sababu kuna ile talanta yenye mtu ako nayo na masomo yenye mtu ametimiza ya kufanya kitu fulani. Tuko na kina Mbadi, tuko na ndugu zetu wengi wametoka ODM wanasaidia William Samoei Ruto leo kufanya kazi. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Sasa ODM usipoipea msingi bure, William prepare kuforget mambo ya ODM. Asante.
Labda tukimalizia, utaambiaje wale watu ambao ni wafuasi wa ODM na wako mashinani, haswa kama hapa kaunti ya Uasin Gishu?
Mimi nataka kueleza watu ya ODM, sisi tuko imara, hatubabaiki. ODM is a movement, ODM is a force. Hii vitu yenye watu wanasema sijui tumegawanika, tumesambaratika, hatujasambaratika. Hiyo ndio siasa. At the end of the day, kenye mimi najua, Team Sifuna, Team Babu Owino, Team Oburu, tutakuja kwa resolution na tuamue tunaweza enda kwa serikali ya hiyo serikali tunasema ya UD, ya kuungana na UDA, ama tuamue tuwache na tukue na presidential candidate. Hiyo ndio kitu yenye tuko nayo. Na saa hii kama chama hatuwezi toa siri yetu kwa public yote. Ukitoa siri yako yote, ule opponent ana prepare kuona vile anaweza fanya maneno. Na ndio maana nakueleza, ukiona mtu kama Orengo hawezi toka na wache chama cha ODM. Hao wamepigania na hawezi kubali ODM iende ilale. ODM ni party, ukiangalia historia ya ODM ni chama yenye imetoka chini. Na naeleza wafuasi wa ODM tusimame imara na tuko strong. ODM ni sio chama cha kabila moja. ODM sio chama ya Nyanza. Hii ODM ni international party, hata ukienda America, uende Germany, wapi utaipata iko na iko masapota wake. Tukue strong, at the end of the day tutaelewana. Na mimi nafikia mkono kwa mandugu zangu, hata Babu Owino rafiki tunazungumza. Namweleza Babu Owino tuone vile tunaweza pata resolution. Babu anasema ko strong, haiwezi toka ODM, na najua resolution itapatikana. Asante sana.
Asante sana Bwana Evans. Na najua ni mkazi wa Uasin Gishu na wewe ni mzaliwa wa Uasin Gishu, haswa katika eneo la Kiplombe. Katika mambo masuala ya uongozi, unaweza semaje kuhusu uongozi wa Uasin Gishu haswa kwa upande wa maendeleo?
Na sana sana katika wadi ambayo unatoka ya Kiplombe?
Sana sana nashukuru sana, ni jambo muhimu na mimi.